Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi nyingine, nyimbo ya Lala official video imeweza kufikisha viewers zaidi ya 1,200,000 ndani ya siku 4. Sasa hii habari imeweza kuipata kupitia ukurasa wa Kondegang wakielezea kwamba sasa hivi Harmonize ameweza kuweka rekodi kwa sababu kitu cha kwanza msanii unapotoa ngoma lazima uangalie kazi zinaenda. Sasa kwa upande wa Harmonize inaonekana sasa hivi mashabiki wanapima mfumo wa kuangalia idadi ya viewers ambao wamepata kupitia platform ya YouTube. Sasa baada ya kuweza kupata hiyo habari kuhusiana na Harmonize kufikisha viewers hao 1 milioni ndani ya siku 4, tunaona pia ngoma hii inazidi kuchanja mbuga kupitia upande wa YouTube ambapo tunaona ngoma hii bado inazidi kuweka maajabu ambapo sasa hivi ndani ya siku 5 ina jumla ya viewers 1,300,000. Na nikukumbushe tu ngoma hii bwana ina vitu vingi sana. Yaani unaweza kusema ni movie ambayo imepunguzwa mpaka kutokea yani movie ikaweza kufana kupendeza na zimetumika dakika 2 tu, tunaona movie ya Lala imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona katika hii video ni kama Harmonize ameweza kuzungumzia swala zima la mapenzi, lakini pia kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeweza kuwavutia mashabiki pale alipokuwa anamfundisha Abigail Chams kupiga ngumi, lakini pia tunaona kuna sini nyingine inamuonyesha Harmonize akiwa amemkumbatia Abigail Chams, lakini pia kuna sini ya mwisho ambayo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameweza kuingia kwenye gari huku mvua inanyesha. Kwa hiyo ilikuwa ni shot ambayo kiukweli ilikuwa ni safi sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine hapa ninaingia katika ukurasa wa Kondegang ni kuonyeshe kwa namna moja ama nyingine maoni ya mashabiki baada ya ngoma hii kuweza kufikisha viewers 1 milioni ndani ya siku 4, ambapo akaandika 1.2 million viewers on YouTube Lala, ambapo ndo tayari imeweza kufikisha idadi yao, manake ni watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia kama video za wenzetu unakuta ikitolewa video tunaona inafanya vizuri sana. Sasa kwa mfano nyimbo ya Rayvanny au Mama Tetema sasa hivi naambiwa inakimbia sana na viewers zaidi ya milioni 900. Kunaona kabisa kwamba ameweza kuweka rekodi kubwa, lakini kwa upande wa Harmonize yeye bado anazidi kujitafuta na tunaona ngoma hii, tunaona Harmonize anasema hii ni best video 2025. Nikizungumzia video zote ambazo umewahi kuziona mwaka huu 2025, Lala inaonekana ndo best video na inaonekana ametumia pesa nyingi sana. Na nikueleze tu kitu kimoja kwamba budget ambayo imetumika tu kutengeneza Lala, unaambiwa ni kwamba ni budget ambayo unaweza kutengeneza project mbili ama tatu hadi nne, au sio? Kwa sababu ni gharama kubwa ametumia kwanza kulipa wale watu ambao wametengeneza yale mazingira, au sio? Lakini pia amelipa watu mbalimbali ambao wameweza kutengeneza stage ya boxing, au sio? Lakini hivyo kiachana mbali na hivyo, kwenye upande wa mavazi tunaona watu waliohusika pia ameweza kuwapa, ameweza kuingia mfukoni na pia kutoa pesa nyingi sana katika swala la mavazi. Kwa hiyo tunaona kwenye ubunifu huu chochote ambacho nakiona ni pesa nyingi sana, na ndio maana tunaona video ambazo zinachukua tuzo ni video ambazo zinatumia gharama kubwa, au sio? Kwa sababu tunaona kuna video nyingine zinatumia hadi milioni 50 hadi 80 hadi 100 kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini kwa Harmonize tunaona mwezi huu na nani kwenye ngoma hii ya Lala tunaona ameweza kufanya makubwa ambayo kila mtu anaweza amemsifia na kumwambia kabisa kwamba ni ngoma ambayo inastahili tuzo za Grammy, kwa sababu hata ukisubmit kwenye Grammy Academy tunaona ni moja ya video ambazo hazichoshi kuangalia. Yani kwanza unaenjoy na unaweza kurudia zaidi ya mara moja, na tunaona hata mmoja wa mwenye meneja wake Harmonize Giobek ambaye anatokea kule Afrika ya Magharibi Tunaona ni mtu ambaye yuko katika Recording Academy ya Grammy. Kwa hiyo anaweza kumsaidia pia Harmonize namna gani ya kufanya kazi zake ili aweze kufikia hizo level za kuwa nominee katika tuzo za Grammy. Kwanza kuwa nominee kwenye tuzo za Grammy ni kitu kikubwa, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo kuchukua tu tuzo ya Grammy ninaweza kusema kwamba inaweza kumsaidia msanii kuweza kufika mbali. Lakini kwa upande wa Harmonize pia ana marafiki ambao amefanya nao kazi miaka mingi. Mfano ukiangalia Burna Boy ambaye amefanya naye kazi moja, Kainama, tunaona ngoma hiyo pia alishirikiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaona Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ama watu wa karibu sana wa Harmonize ambao aliwahi kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo tunaona hizi ngoma kali ambazo anatoa Harmonize kwa sasa hivi, lakini pia ubora production anayoifanya ni kwa ajili ya kuweza kufikia ndoto yake ya mwaka huu, ambapo tunaona amewaahidi mashabiki zake kwamba lazima aweze kuchukua Grammy. Sasa hapa naomba nikusomee maoni ya mashabiki. Mmoja kaandika "to the Grammy", mmoja kaandika "ndio inatembea hivyo", mwingine akaandika "go Konde go, all time healer", akaandika "good best video 2025". Kwa wengi wameipa tuzo hiyo. Kwa kama kutakuwa na category katika tuzo zozote za wasanii mwaka huu 2025 kwenye kipengele cha video bora ya mwaka, basi ngoma hii tayari watu wamesha recognize kwamba ndio video kali kuliko video zote. Mmoja kaandika "mwamba anaenda kimya kimya alafu ametisha", akimaanisha kwamba amefanya vitu hivi pasipo kiki aina yoyote, kwa sababu inaonekana watu wanasema kwamba Harmonize bila kiki mambo hayaendi, lakini unaona bila kiki, lakini tunaona ngoma imeweza kwenda mbali, au sio bana? Lakini pia mmoja kaandika "on top finally", mmoja kaandika "Bombo Club fanya mpango wa ngoma nyingine". Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaona imepokelewa kwa ukubwa na mashabiki na wengi wanasubiria kupata update nyingine zaidi ya hii ambayo inaonekana kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona sasa hivi anafanya vitu vyake kwa ukubwa. Kwa hiyo wengi wanasubiria kolabo ambayo itakuja kutokea, kolabo kati yake Harmonize pamoja na vocalist kutokea kule South Africa, ambaye huyu ni msanii ambaye amejizolea umaarufu kwa aina yake au mtindo wake wa muziki wa amapiano. Kwa hiyo tunaona Harmonize pia kwenye upande wa mapiano yuko vizuri sana. Kwa hiyo tunaona vocalist pamoja na Harmonize ndio ngoma ambayo inakuja sasa hivi kutokea, na endapo itatoka basi inasemekana kwamba itakuwa kolabo kali ya mwaka huu. Kwa hiyo inaonekana anachelewa kutoa ngoma hiyo, lakini inasemekana kwamba muda si mrefu, kwa sababu ana tour ambayo tayari ameshaiandaa. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.